Leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa mtoto. Tunafahamu kwa nini tunataka mtoto alelewe katika mazingira mazuri. Ndio maana katika programu hii yako mambo ambayo tumeyaweka. Kwanza tumeweka swala la elimu, kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu, na sio kwamba ni elimu tu, lakini ni elimu bora. Lakini elimu hiyo inaanzia kuanzia malezi nyumbani. Lakini akifika shuleni, serikali ya Tanzania imejitahidi kadri ya uwezo wake kuboresha mazingira ya elimu ya msingi na mazingira ya elimu ya sekondari. Kwenye elimu ya msingi tuna programu za boost. Ukienda kwenye programu za boost, zamani tulikuwa na madarasa ya watoto wakubwa, lakini sasa hivi tuna madarasa ya watoto wadogo, inaitwa kindergarten. Madarasa yale yanaendana na umri wao, viti vyao, masomo yao, michoro yao, nyimbo zao na kila kitu, na walimu wao nao wako katika hali hiyo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujali rika hili dogo ambalo ni la watoto wachanga, kuhakikisha kwamba wanakuzwa vizuri na walimu wao wamefundishwa kukaa na watoto, kuwalea, kuwakuza, kuwajali, kuwapenda na kujua hisia zao. Lakini lingine ambalo ni muhimu sana, na kuna mama mmoja simkumbuki ni yupi, amesema yeye anahusika na masuala ya kulea watoto. Manake ni nini? Tuna vituo vya kulelea watoto wadogo, tuna vituo vya kulelea watoto wachanga. Ndugu zangu, sina kumbukumbu sahihi sana, lakini mpaka mara ya mwisho kama mwaka jana hivi, zaidi ya 80% ya vituo vya kulelea watoto wadogo kwa mkoa wa Morogoro vilikuwa havijasajiliwa. Na tushatoa wito kwa kiwango kikubwa kwamba vituo hivi vikasajiliwe. Vituo vyote vya kulelea watoto wadogo visajiliwe, lakini si kusajiliwa tu. Kuna mwongozo ambao umetolewa na wizara namna ya kuendesha vituo vile vya kulelea watoto wadogo. Naomba maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, mfuatilizie kwa karibu kuona kwamba vituo vyote vya kulelea watoto wadogo vimesajiliwa. Vikishasajiliwa, je, vinafuata mwongozo uliotolewa na wizara namna ya kuendesha hivyo vituo? Lakini tukumbuke kwamba lazima tufuatilizie, tuone kinachofanyika kwenye hivyo vituo vinabeba maadili ya Kitanzania. Maana sasa hivi baadhi ya vituo vya watoto wadogo vimekuwa ni vituo kwa ajili ya kuharibu watoto wetu. Sasa tusipoangalia sisi kama sisi ambao tumebeba dhamana ya kusimamia maeneo hayo, tutajikuta watoto wetu wanaharibiwa kupitia vituo hivyo. Kwa hiyo niwaombe tena afisa ustawi wa jamii, afisa maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba vituo vyote vinasajiliwa na vinafuata mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu katika kuviendesha vituo hivyo na maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Lakini pia tuwe tunatembelea vituo hivyo kuona kinachofanyika kule kama kiko sawa na maadili ya Kitanzania. Hilo ni eneo la kuangalia vituo vya kulelea watoto. Nasisitiza tena, eneo hili ni nyeti. Tukikosea pale, ndugu zangu, tutajikuta kwamba watoto wetu wameharibika. Lakini kuna swala la unyanyasaji wa watoto. Unyanyasaji wa watoto inatokea kwenye ngazi ya familia, inatokea pia kwenye ngazi ya jamii, ya taasisi na maeneo mengine. Sasa katika hilo tujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu hawanyanyasiki. Maana yule mtoto ni innocent, hajui chochote. Ukimfanyia chochote haelewi, hata kumwambia twende hivi hajui unaenda kufanya nini, twende hivi hajui unaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuna makundi na kuna watu ambao wananyanyasa watoto wadogo. Jitahidini sana kutoa elimu ya kutosha kwa jamii, na naomba sana ndugu zetu wa dini, hilo eneo ni kama limesahaulika. Naomba maafisa maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii wakutane nayo kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya mikutano ya hadhara, kwa maana ya kwenye mikutano ya kijamii, lakini kupitia vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunazungumzia TV, tunazungumzia redio, tunazungumzia magazeti, tunazungumzia vipeperushi kwa ajili ya kutoa elimu namna ya kuzuia ukatili kwa watoto wadogo. Ili jamani, tuachane na hii jambo, taifa letu liweze kupona katika siku zinazokuja.
Mdogo ziwe ni zenye ubora zaidi. Kama ni masuala ya afya, basi zipatikane kwa uwiano.
Kama ni masuala ya lishe, lishe iwe ni yenye virutubisho. Kama ni ujifunzaji wa awali, ina maana ni ujifunzaji unaokwenda na hatua za makuzi. Kwa hiyo kupitia kwenye mwongozo huu ambao tungependa wadau wa masuala ya MAM mpate ili kwa kuweza kutoa malezi yenye mwitikio chanya.
Tukianzia na mkoa, halmashauri mpaka ngazi ya kata. Tukifanya kazi kwa kushirikiana, mtoto anahitaji nini hapa mwanzo anapokuwa tangu akiwa tumboni mpaka anapofikia umri wa kwenda chekechea, mpaka anapofikia umri wa kwenda darasa la kwanza, mpaka anapofikia kwenda chuo, tutazalisha kizazi ambacho kina uelewa na tutapata viongozi waliokuwa wazuri. Lakini tukifanya kazi kwa kutegeana, hatutaweza kuzalisha viongozi waliokuwa wazuri. Na vile vile kinachotakiwa pale ambapo panakuwa na matatizo, mahali ambapo unajua kwamba hapa pana ugumu sijaweza kuelewa, ni vizuri tukashirikishana. Tusifanye kazi kwamba mimi namwachia fulani au huyu shauri yake kwa sababu yeye ni yeye. Hapana, kazi zote tunafanya kwa kushirikiana.